Club A to Z.
Baadaye nimeanza kazi, nimerudi nyumbani, pia niligundua tatizo la wapiga viatu. Wanapiga, kama unaenda mjini unapiga viatu vyako, umekaa kwenye kidude hakiko smart, unavalishwa malapa ya ajabu ajabu, na kama kuna rain hakuna mwavuli. Kwa mimi nikapatna na Coca-Cola miaka hiyo, wakanipa miavuli na nikawa sasa nanunua leseni za kupiga viatu, alafu nawapa watu wanapiga. Kwa mimi napita jioni kukusanya hela yangu, tunakubaliana kwamba kila kidude kimoja cha leseni unanilipa kiasi gani. Na hizi nimefanya kwa Nairobi, nimefanya na hapa sana. Lesson nyingine, watu wakawa wanahama na zile leseni na vile vidude, kwa sababu mimi nawapa kit, nawapa kile kidude, naweka mwavuli, naweka dawa za kupigia viatu. Kwa hiyo wakawa wanahama nazo. Kwa hiyo nikawa sasa nikikupa ile, mimi nachukua kitambulisho chako na nakupa kopi ya jiji. Kwa hiyo nakaa na kitambulisho. Miaka hiyo hamna simu, kwa hiyo mtu akihama nacho amehama nacho. Kwa hiyo lesson namba 2, lazima uweze kucontrol wale wanaokufanyia kazi, yale mauzo yako yanapotoka. Kama huta control, ndio hizi zinatokea. Kwa hiyo nilipoteza kadhaa, watu walihama navyo, mtu ametoka nacho labda Dar es Salaam au ametoka Samora kule amehamia Zanaki au amehama kabisa ameenda Arusha. Kwa hiyo ikawa tena ni lesson nyingine nimelearn.
Swali, kazi, jibu.